Bondia Liam McSmith ameomba radhi kufuatia matamshi yake ama maoni yake aliyotoa dhidi ya bondia mwenzake Chris Eubank Jr. wakati wa kuelekea kwa pambano lao kubwa kabisa lililofanyika siku ya Jumamosi iliyopita tu, ambapo bondia huyo alishinda katika pambano hilo katika raundi ya 4. Sasa ameomba radhi kufuatia kwa kile ambacho alikizungumza wakati wa mabishano na mazungumzo wakati wa kuelekea katika pambano hilo. Maneno yake aliyasema wakati wa ile face off, alimwambia bondia mwenzake Chris Eubank Jr. kwamba yeye ni shoga, huku Chris Eubank Jr. pia akisikika akimwambia huyo mwenzake kwamba ni msaliti katika ndoa na mpenzi wake. Sasa Liam McSmith yeye ameomba radhi kufuatia kile ambacho amekizungumza, akisisitiza kwamba kauli yake hiyo si nzuri, na anasema kwamba anajutia kumwambia mwenzake maneno hayo kuhusiana na maneno hayo ambayo anasema si ya kiungwana kwake yeye. Lakini pia Liam McSmith, kumbuka huyu ndio yule bondia aliyepigana na bondia Hassan Mwakinyo, ilikuwa ni Septemba 3, 2022 katika jiji la Liverpool, na Hassan Mwakinyo alipoteza katika pambano hilo katika raundi ya 4 kwa TKO. Sasa ameweka video katika ukurasa wake wa Twitter akiomba radhi kufuatia kauli hiyo. Anasema, ninajutia kabisa na imeonekana kuwa si sawa kwa jinsi nilivyoongea, alisema bondia huyo. Haikupaswa kusemwa hivyo mbele ya waandishi wa habari, alisisitiza bondia huyo Liam McSmith. Hiyo ni kauli aliyoitoa mapema Liam McSmith siku chache mara baada ya pambano hilo, akiomba radhi kwa matamshi yake. Lakini katika hatua nyingine, kuna video ambazo zinasambazwa katika mitandao ya kijamii zikionyesha kwamba bondia Liam McSmith alimpiga kiwiko bondia Chris Eubank Jr. na kumsababishia kuvimba usoni bondia Chris Eubank Jr. katika pambano hilo siku ya Jumamosi. Sasa pia mkufunzi wa bondia huyu Chris Eubank Jr., hapa namzungumzia Roy Jones Jr., pia amezungumza na kusema kwamba ni kweli bondia Liam McSmith alimpiga kiwiko bondia mwenzake katika pambano hilo na kumsababishia maumivu na kutoweza kuumudu mchezo huo. Kwa hiyo wanalalamika kwa kile ambacho kimetokea, wakisema kwamba Smith wakimshutumu kwa kutumia kiwiko kisichokuwa halali kwa ajili ya kumshambulia bondia mwenzake, lakini refali hakuweza kuona katika pambano hilo. Na mashabiki mbalimbali wanadai kwamba ni kweli bondia Liam McSmith alishinda kwa kiwiko kisicho halali katika ushindi huo dhidi ya bondia Chris Eubank Jr. siku ya Jumamosi usiku, katika video hizo ambazo zinaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mashabiki wakitoa maoni yao pia wakisema bondia Liam Smith alishinda kwa kiwiko, wakiitania. Kwa hiyo ndio kile ambacho kinasambazwa katika mitandao ya kijamii. Na kama unakumbuka pia mkufunzi wa Eubank Jr. Roy Jones Jr. pia alionekana siku hiyo ya pambano akimzonga mzonga mwamuzi kwa kumwambia kwamba bondia Liam McSmith amecheza faulo. Kwa hiyo ndio hivyo, maamuzi ya mwisho ndio hivyo, pambano hilo lilimalizika kwa raundi ya 4 kwa bondia huyo Chris Eubank Jr. kupoteza katika pambano hilo. Sasa nini maoni yako kutokana na kile ambacho nimekusomelea hapa kuhusiana na Liam McSmith kuomba radhi, malalamiko hayo juu ya mwamuzi kutokuwa fair kwa bondia Chris Eubank Jr. kwamba alipigwa kiwiko na mengine ulioona katika pambano hili? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.